Katika usanifu wa gari la nyumbu hapa tuna magari ya aina tatu aina ya nyumbu. Tuna gari linaitwa gari la kubeba askari, troop carrier. Alafu pia tuna gari la kusombea maji linaitwa boza. Alafu pia tuna gari la kubeba mchanga, hiyo inaitwa nyumbu tipa. Kwa hiyo vile vitipa kama mnavyoviona huko mtaani, hizo design tatu zote za magari haya ya nyumbu tunazo. Na magari haya yana uwezo wa kuoperate kwenye hali yoyote ile ya barabara kwa sababu ni four wheel drive. Kwa hiyo hayatakuwa na changamoto kwamba bwana huku njia huku ina mchanga sana ili gari la nyumbu linapita. Lakini kwa sasa tunaendelea na kuboresha, tuko kwenye usanifu, tunaendelea kuboresha ili sasa tuweze kuzalisha gari ambalo litakuwa ni bora zaidi na la bei nafuu. Lakini pia kama mlivyoona miundombinu yetu huko kidogo tunaendelea kujipanga tuweze kufanya sasa uzalishaji wa kibiashara. Kwenye jukumu hili pia tuna magari ya deraya. Tumeweza kusanifu na kuzalisha magari ya deraya. Haya magari ya deraya yako ya aina mbili. Kuna ARV, kirefu chake ni Armored Reconnaissance Vehicle, ni hili ni gari la deraya la kimapigano. Alafu pia kuna APC, Armored Personnel Carrier. Hili hapa ni gari la deraya kumbeba askari na kumlinda asiumizwe. Sababu kama mmeona huko mlipopita huko workshop, ukiangalia lile bati lake ni nene hivi. Sababu ya kuweka bati nene ni kumsaidia askari kama adui atatokea kupiga kwa silaha hizi za kawaida isipokuwa mabomu makubwa, basi hataweza kudhurika, ataweza kufanya operesheni zake vizuri. Na lengo la kuandaa magari haya kwanza kuisaidia kwanza kuleta teknolojia nyumbani, lakini pili ni kuipunguzia gharama serikali ya ununuzi, kwa sababu teknolojia hii ya uundaji wa haya magari ya kivita inabadilika mara kwa mara, na kila mabadiliko yanapofanyika yanaigharimu serikali gharama. Na ndio maana tukaja na hili wazo la kutengeneza, la kusanifu na kutengeneza haya magari ya deraya, kuipunguzia serikali gharama na pia kuleta teknolojia nyumbani.